Msanii Diamond Platnumz Simba bado bana anazidi kuingia katika list ya mastaa ambao wenye mkwanja mrefu zaidi barani Afrika, hususan hapa East Africa. Na ikumbukwe tumeingia mwaka 2024, 2024, lakini bado Chibu anazidi kuwa giant kati ya wasanii ambao wenye mkwanja mrefu katika bara hili la Afrika. Lakini pia ukizungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri kusini mwa jangwa la Sahara, basi ukosi kumzungumzia msanii mashuhuri kutoka hapa Tanzania, na mara nyingi vyombo mbalimbali vya habari duniani vimekuwa vinamtaja kama giant, mmoja kati ya wasanii ambao wanaoingiza mkwanja mkubwa, mkwanja mrefu kupitia deals na endorsement mbalimbali pamoja na mikataba ambao wanafanya na makampuni makubwa kama vile Pepsi, Airtel pamoja na makampuni mengine mengi. Sasa mwaka 2024 kupitia Chart TZ na The African Chart Zone wanamtaja Diamond Platnumz kama msanii ambaye pambe, msanii mwenye pesa, ile net worth yake ni kubwa zaidi ambayo inamfanya kuwa msanii giant zaidi hapa Tanzania na Afrika kiujumla. Sasa kupitia Chart TZ na The African Fact Zone bwana, nimekuletea list ya investment na mali ambazo anazimiliki msanii Diamond Platnumz Simba. Sasa kabla sijaendelea, in round up Fim Online, cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zote ambazo tulikuwa tunakusogezea hapa na habari pambe za kila siku. Sasa Diamond bana alianza game mwaka 2028 pale, lakini way back pia alikuwa ni msanii wa hip hop kabla ya kuweza kuswitch kuingia katika mahadhi ya muziki wa Bongo Flava, na tukaona kwamba aliweza kurise baada ya kuweza kufanya ile number one remix na msanii kutoka pale nchini Nigeria anaitwa David Adeleke Adedeji Omobobolomo, wakaweza kumatch na kubond kufanya kitu cha number one remix. Na ikumbuka kipindi kile Davido alikuwa pia ana hit na ngoma zake nyingi kali barani Afrika. Sasa ikaweza kumgea nafasi Diamond Platnumz kuweza kupave the way na kuweza kutisha kuwa moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri barani Afrika baada ya kuweza kufanya collaboration na msanii David Adeleke Davido. Sasa hivi Diamond ameweza kujizolea umaarufu mkubwa kwa staili yake ya kudansi wake na ameweza kuwavutia wawekezaji wengi na muziki wake kwenda viral duniani. Ngoma nyingi ambazo zimeweza kumpa ukubwa Diamond, lakini pia collaboration ambazo kazifanya na wasanii kutoka pale nchini Marekani kama vile Omarion, lakini pia msanii Rick Ross na wasanii wa kule Jamaica Morgan Heritage. Sasa Diamond bana amewekeza sehemu mbalimbali kwa mujibu wa The African Chart Zone, wanasema kwamba Diamond anachukua zaidi ya bilioni 1 katika mkataba wake na Pepsi. Lakini pia Airtel wanampa zaidi ya milioni 500 kwa mwaka kama brand ambassador wa Airtel. Lakini pia yeye anamiliki island, kisiwa pale Zanzibar, na pia anamiliki majumba makubwa mengi, na pia wakataja kwamba kiasi ambacho anaingiza kwa show moja ambayo anaifanya upload ama nje ya mipaka ya Tanzania, anatoza ama anachaji shilingi za Kitanzania milioni 200, na pia lazima mkodishie private jet. So pia kupitia YouTube channel yake kwa mwaka, amini kwa mwezi anaingiza kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 113. So just imagine kwa mwezi anaingiza shilingi ngapi? Countdown. Lakini pia angalia anamiliki vituo vya radio Wasafi na Wasafi TV, you already know guys. Na pia ana deals ndogo ndogo ambazo kwa mwezi zinamuingilizia shilingi za Kitanzania milioni 70. So almost kwamba jamaa anaingiza mkwanja mrefu, na ukizungumzia top chart ya Star wa Africa, basi Diamond Platnumz yupo namba 5 kwa sababu alishawahi kuthibitisha kwamba kuna mastaa wengi zaidi wa Nigeria ambao hawamfikii pato. So guys, niambie hapo chini katika comment section na usisahau kusubscribe kwa.